Kwanza awali ya yote tunamshukuru sana Mungu. Ile siku ambayo wasanii wetu walitaka kufanya jambo kubwa la faraja ya tasnia imefika, lakini kipekee mimi kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa ndio tuliopewa jukumu la kuwa karibu na kuwalea na kuwapa miongozo na kuwaelekeza na tasnia nzima. Zamani ukizungumzia msanii alikuwa ni msanii mmoja, lakini sasa hivi ukizungumzia msanii ni taasisi, kwa sababu msanii anampiga picha, msanii ana mwandishi wa habari, msanii ana meneja, msanii ana producer.
Sahihi.
Kwa hiyo msanii ni kama taasisi, na hii ndiyo chain value, yani ndo mnyororo wenyewe wa tasnia ya sanaa. Lakini kipekee nazungumza na waandishi wa habari nyuma hapa niko kabisa, kuna gadi na yuko pale, ambapo kwa mara ya mwisho tulikuwa hapa Leaders kumuaga, lakini leo tumerudi sasa kwamba walio wengi sasa kuwakumbuka.
Naam. Ndio. Ndio.
Lakini kipekee niwapongeze taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, mwenyekiti Steve Nyerere, wanafanya kazi nzuri. Manake sisi watu wa sanaa, watu wengi hawajui. Unajua wale wachumi wataambiwa kwamba umeleta hela kiasi gani, lakini sanaa tunatoka kwenye ubinadamu. Yaani ubinadamu ni kuleta faraja, na unapopata faraja ya moyo manake pia na maisha yako yanaendelea. Kwa hiyo kumbukumbu hii ni kwa ajili pia ya kuwapa faraja familia zilizoko, lakini kujipa faraja sisi wenyewe wasanii. Na ukiwa na faraja ya moyo ndo maisha yanakwenda. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na mimi tunawapongeza sana taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, Steve Nyerere pamoja na wenzake wamefanya jambo kubwa. So walivyofika Baraza la Sanaa la Taifa kuhusu jambo hili, sisi tuliwapa kwa mikono miwili kabisa, ni jambo zuri. Lakini wao sasa kwamba haya mambo serikali haiwezi kufanya kila kitu, lakini pia tasnia binafsi, taasisi binafsi nao wanaweza kufanya jambo, lakini sisi kama serikali tuliunga mkono jambo hili ili tuweze kwamba tunakutana wote kwa pamoja kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki.
Sawa sawa. Ni wangapi unawakumbuka zaidi na unatamani pengine hata kuendelea kuziona kazi zao, kwa sababu hapa wamejumuisha wasanii wote, waimbaji, waigizaji, wanahabari pia hapa. Ni kina nani zaidi unawakumbuka, unatamani kuona vitu vyao bado?
Sasa mimi kwa sababu ni kiongozi na mimi hawa wasanii wote ni wa kwangu, wawe 200 wawe 500, na wote wanakuwa na hadhi moja kubwa kabisa, na ndio maana nilitaja tangazaji nguli ambayo yuko nyuma kwa sababu ndipo niliposimama.
Sawa sawa.
Lakini sisi wote tunawakumbuka walio wengi, lakini kimoja ambacho mimi naweza kukikumbuka kwa wote hao kwamba wasanii siku zote ni watu wenye mawazo mbadala. Tunasema hawa ni critical thinkers, yani ni watu wanaofikiria wakati wote, muda wote wanakuja na mawazo mapya, mawazo ya ubunifu. Kwa hiyo ninachokumbuka kutoka kwao ni ule ubunifu na hadhi yao ya